Asalamu alaikum, I hope uko poa kabisa. Mimi naitwa Ali, nikukaribishe kwenye mahojiano yangu na mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam, Lameck Nyambaya, azungumze kile ambacho amekiona kuhusiana na timu zake zote kutokea katika mkoa wake kuingia kwenye hatua ya robo finali kwa mara ya kwanza, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Lakini pia ye ndio mmiliki wa Nyambaya FC ambayo ndio mabingwa wa Ramadhani Cup 2022 2023. Tumuombe Mungu atujalie uhai, tuangalie mwakani namna gani itavyokuwa. Tutapiga naye story hapa atueleze. Wanasema huwezi kutaja mpira wa Tanzania kama utashindwa kuitaja Dar es Salaam, kwa sababu ndio iliyobeba taswira halisi ya soka letu la Tanzania. Kiongozi, kwema?
Kwema, kwema sana. Karibuni.
Niko sawa nilichosema kwamba huwezi kutaja mpira wa Tanzania bila kuitaja Dar es Salaam?
Ni sahihi, ni sahihi. Mpira wa Tanzania huwezi kuongelea mpira wa Tanzania bila kutaja mpira ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Maana mpira wa nchi ni kini chake lipo ndani ya Dar es Salaam. Kwa hiyo wadau wote wapenzi wa mpira wanajua hilo. Na bila kuondoa shaka, sasa hivi tunaenda kwenye nusu finali ya FA Azam. Kuna timu zetu tatu zimetoka ndani ya mkoa wa Dar es Salaam ambao ni Simba, Yanga na Azam. Hii inaonyesha jinsi gani mkoa wa Dar es Salaam tulivyojiandaa katika mashindano mbalimbali na kuendeleza mpira katika mkoa wetu, ambao tutategemea Simba na Azam kucheza kule Mtwara katika nusu finali ya kwanza. Baadaye itapata nusu finali ya pili ambayo itakutanisha Yanga na Singida United. Na timu zote tatu zinatoka ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Na sisi kama chama cha mpira mkoa wa Dar es Salaam tumejiandaa, ni mafanikio ambayo kabla tujaingia madarakani tulisema tukiingia tutaona tunakuza mpira, tunapokea wale wenzetu waliotangulia wamefanya kazi na sisi tunafanya kuanzia pale walipoishia kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo nipongeze utawala wangu, uongozi wangu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Ni juhudi kubwa tunafanya kuendeleza mpira katika mkoa wetu, kuona hizi timu ambazo zipo ndani ya mkoa zinafanya vizuri, hasa tuanze katika ligi kuu, timu zinafanya vizuri na unaona sasa hivi namba anayeongoza ligi mkoa wa Dar es Salaam, anayefuatia mkoa wa Dar es Salaam. Tunaenda kwenye nafasi ya tatu, tunaomba Mwenyezi Mungu Azam ashikilie nafasi ili timu zote tatu katika ligi kuu ya Tanzania watoke ndani ya mkoa wa Dar es Salaam.
Sawa, hongera timu yako Nyambaya FC kwa mabingwa wa Ramadhani Cup. Hakika ilikuwa ni mashindano yaliyofana kweli kweli. Tulienjoy, tulifurahi na tulijifunza, tuliona vipaji ambavyo bila Ramadhani Cup huenda visingeonekana. Nieleze namna ambavyo ulivyojisikia baada ya kuchukua kombe, lakini pia yalikuwa ni malengo yenu kama timu?
Awali ya yote nishukuru Mwenyezi Mungu, mashindano ya Ramadhani Cup yalikuwa mashindano yenye tija katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na sisi kama Nyambaya Cargo FC tuliingia katika ile mashindano, ni mara ya kwanza tunashiriki haya mashindano, na tulipoingia tulisema tunaweza. Kwa hiyo hatukuogopa majina makubwa katika ya mashindano, na haikuwa labda kitu kigeni kwetu kwa sababu sisi wenyewe ndio waendeshaji wa mpira katika mkoa wetu. Kwa hiyo kama unapokuwa kiongozi huwezi kushindwa kuongoza timu kwenda katika mafanikio. Kwa hiyo tulikuwa katika uongozi katika mambo ya FA, nikasema ngoja niende kwenye klabu tena, niende kuangalia klabu jinsi ya kuendesha klabu, na unapoenda kwenye klabu kuna vitu vingi unajifunza. Kwa hiyo sisi kama DRFA unakaa unaendesha, unaona unaendesha FA, unaendesha hizi vyama vya wilaya. Nikasema ngoja niende kwenye klabu. Kwa klabu nikasema kabla sijaenda mbali sana, nikaenda kwenye klabu ya ambayo tulianzisha timu yetu ya Nyambaya Cargo FC, na timu ilipoanza mimi niliwaambia watu ambao niwakabidhi jukumu ambao ni benchi la ufundi na wachezaji, nikamwambia mimi nataka tufike mbali, na nikamwambia wasikate tamaa. Unapofanya kazi usiwe kwa kuwa mvivu, wewe fanya kazi tu, ni mwisho wetu ikoje. Kwa target yetu ya kwanza kabisa ilikuwa ni kuingia robo finali. Kwa tulipoingia robo finali nikasema mimi nilikuwa nataka mwingie robo finali, au mwingine nayo tumwachie Mwenyezi Mungu. Na kweli kila stage tulikuwa tunaenda mpaka matokeo tukawa mabingwa ya mashindano. Lakini yote haya ni kufanya kazi kitimu, kufanya kazi kwa pamoja, kufanya kazi na benchi la ufundi, kufanya kazi na wachezaji. Na nilichogundua katika hizi timu unapofanya nao kazi, kaa na wachezaji, kaa na benchi la ufundi, ongea nao, wanapofanya vizuri zaidi wape kama ni ahadi kama nini, kaa nao, wape moyo kila unapoenda. Ukasema bwana hapa pagumu, lakini naambia hapana, mtashinda. Na kweli walifanya walichoongea na wakaleta mafanikio haya katika mashindano ya Ramadhani Cup.
Umemvua ubingwa, bingwa mwenyewe na ndio mmiliki wa mashindano. Ilikuwaje wakati mnaelekea sasa kwenda kucheza fainali na baada ya kumvua ubingwa ambaye ndio bingwa mtetezi?
Kuvua bingwa katika mambo ya mpira ni vitu vya kawaida. Na nitolee mfano, inakuwaga na Simba Day, Yanga Day. Waga wanalika timu kutoka nje na wanafanya maandalizi makubwa sana, wanatangaza yale mashindano, lakini timu inakuja inafungwa mwandaji aliandaa. Kwa hiyo hata kwa Nyambaya nilipokaa na wachezaji na benchi la ufundi nikasema, jamani, hawa tunaenda kwenye mashindano, waandaji ni hao. Lakini sisi tumeingia katika timu kwa mara ya kwanza. Kwa nachoomba twende tukafanye kazi, mkacheze mpira. Acheni hizo kelele, acheni kufanya nini, tukacheze mpira. Kwa hiyo wakafanya tulija kuongea, na kweli wakiangalia mashindano, timu ambayo ilikuwa na benchi nzuri ya ufundi ni Nyambaya Cargo FC. Ukiangalia tulikuwa na Ken Mkapa, tulikuwa na Abedi pale, na benchi lote ilikuwa imekamilika. Kwa hiyo wale ni watu wa mpira, wanajua maana kukaa na wachezaji, maana kuongoza, kwa sababu wamecheza level kubwa katika nchi hii. Kwa hiyo kana wale vijana wanaongea nao vizuri, wanaelewesha vijana kwa namba, mbona hii mechi ngumu, lakini wanawapa moyo. Twendeni tukacheza mpira, matokeo dakika 90. Na kweli vijana walikuwa wanaingia uwanjani na wanacheza dakika 90, tunapata matokeo. Hiyo ndio siri kubwa sana. Ukiangalia timu zote zilikuwa timu 20. Angalia timu gani ilikuwa na benchi la ufundi nzuri kama sio Nyambaya Cargo FC, na imeonyesha dhamira na matokeo tukayapata, na hatimaye tukachukua bingwa yale mashindano.
Mipango ya Nyambaya Cargo kuiona rasmi sasa kwenye mashindano ligi daraja la 4, la 3 na kuendelea, kwa sababu ipo kwenye mkoa wako na wewe ndio mwenyekiti ama rais wa huu mkoa wa chama cha soka.
Tuna mpango endelevu katika kuendesha hii timu, na nitoa ahadi tu Nyambaya Cargo itakuja kwa timu nzuri na tishio, na hatuna mambo ya haraka kwa kwenda wapi na wapi, lakini wale vijana ni muamini benchi la ufundi, kwa nitegemee kuwa na timu nzuri ambayo itashiriki mashindano kuanzia ngazi ya chini kupanda juu. Na sisi tegemeo letu sana ni kupata vijana ndani ya mkoa wetu, tupate timu nzuri ambayo itazalisha vijana wengi ambayo itasaidia hata kwenye timu hizi kubwa za Azam, Simba na Yanga na KMC na timu zingine ambazo zipo karibu na mkoa wetu. Kwa hiyo nategemea Nyambaya Cargo kuja kuwa klabu nzuri tu ambao tutapata wapenzi wengi. Unaona tumeingia mara kwanza, lakini katika timu ambazo zilikuwa na wapenzi wengi ni Nyambaya Cargo. Na walipenda ile timu baada ya kuona inafanya kazi vizuri, ina watu mbalimbali na watu wakajitokeza, na hata kipindi tunaanza tukitegemea kama tutapata washabiki wengi kama wale, lakini mashindano kila yanapozidi kwenda tunapata washabiki. Dakika za mwisho tunapata hata ile kombe, washabiki waliongezeka mpaka kipindi tunaanza mashindano nisema tutakuwa na t-shirt labda 500 ambayo tuliandaa, lakini mpaka mashindano yanaenda alikuwa na tiketi zaidi ya t-shirt ambazo zilikuwa zaidi ya 1000 na zote zikaacha. Mpaka leo watu wanataka zile t-shirt. Lakini unaona jinsi gani watu walipopokea Nyambaya Cargo FC katika mashindano yaliyoandaliwa. Kwa hiyo ni jinsi gani nilipokuwa na wapenzi wengi ambao wamenipa moyo, na hata baada ya mashindano kuisha kuna baadhi ya watu wamekuja, tumekaa chini, tumeshauriana na wamenipa mawazo yao jinsi ya kufanya, lakini mia sasa ni kuona tunakuwa na timu nzuri na timu imara na timu ambayo itajaza vijana wengi, na naahidi tu vijana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam wakae tayari.
Wacha tukupe maua yako kabla hujafa. Maana Tanzania tumekuwa na utaratibu wa kutoa maua mtu ameshafariki. Simba na Yanga, wewe ndio mlezi katika mkoa huu na alhamdulillah wameingia kwenye hatua ya robo finali kwa mara ya kwanza. Si msemaji, si mashabiki kusema kwamba tunaishukuru chama cha soka cha mkoa. Wengi tunamshukuru Mo Dewji, tunamshukuru GSM. Sisi tunakwambia mmeupiga mwingi. Mnajisikiaje kuona timu zenu kwa mara ya kwanza zinaingia kwenye hatua ya robo finali ya kombe la klabu bingwa pamoja na shirikisho ya CAF?
Nirudie kusema mwanzo kipindi naingia katika chama cha mpira mkoa wa Dar es Salaam DRFA, niliahidi kama nitafanya kadri uwezo wangu kuona hizi timu mpira ndani ya mkoa unakuwa. Na unaposema mpira manake katika mkoa wa Dar es Salaam huwezi kusema mpira bila kutaja Simba na Yanga. Na kweli tumefanya jitihada mbalimbali na mafanikio yake yameonekana, na tuseme ushiriki wetu nimekuwa mkubwa sana katika mashindano haya, na inapotokea Simba au Yanga wamekaribia kufanya kwenda katika mashindano, sisi kama kawaida yetu kuita viongozi kwa nao kwenda kuwafuata, kuongea nao nini cha kuwasaidia na wanataka msaada aina gani. Kuna msaada sio lazima uwe hela, lakini kuna msaada mawazo, kukaa mnajadiliana tunapataje ushindi ndani ya mkoa wetu, na mkienda mnaendaje, na baadhi ya mechi kama DRFA tumetoka nje kusindikiza hizi timu kuhakikisha timu tunapata ushindi. Juzi kati hapa nilisafiri kwenda na timu mojawapo na tukarudi na ushindi, na hapa tumepanga, kuna viongozi wameondoka wameenda Morocco kwa ajili kuona hakikisha tunafanya vizuri. Kwa hiyo ndani ya DRFA tulikuwa tumejipangia timu zetu zifanye vizuri, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa mara ya kwanza katika mkoa wetu, katika nchi yetu tunaondoa timu mbili zinaenda katika robo finali, na tutegemee mengi zaidi kwenda nusu finali na hatimaye kwenda finali na kuchukua ubingwa.
Kwa hiyo tuombe tu wakazi wa Dar es Salaam watuombee hizi timu zifanye vizuri, na itakuwa ni nchi nzima, na serikali yetu umeona ilivyojitoa kimasomaso kuhakikisha mpira katika hizi timu ambazo zinawakilisha, natoa msaada, zinatoa hela, kila mechi, kila goli ikifungwa, naona rais wetu anavyotoa hamasa, na kweli imekuwa ni hamasa kubwa hata kwa wakazi, hata kwa wapenzi, hata kwa watu wengine kusaidia hizi timu ili kuona zinafanya vizuri katika nchi yetu na katika mkoa wetu.
Nafasi ya timu zako, tuanze na Young Africans ambao watacheza nyumbani dhidi ya Rivers United. Tayari wameshatanguliza mguu mmoja mbele, wanasubiri mguu wa mwisho kuvuka ile chaki ya kuitafuta kuingia nusu fainali. Mnajisikiaje? Na umetuambia hapo ulisafiri nao, namna mipango ilivyo baada ya kushinda ugenini.
Mpira dakika 90 nacho wasi Yanga, na hata baada ya kurudi tuliongea nao wasidharau mechi, watakiwa kae wafanye zaidi walichokifanya Nigeria, na naamini inawezekana. Kwa hiyo cha msingi tuone Jumapili watu waende kwa wingi wasapoti hizi timu, lakini hasa wachezaji na benchi la ufundi tunaamini hawatatuangusha Watanzania wote kwa ujumla. Tuone Yanga inaenda kufuzu hatua inayofuata, na sisi kama DRFA tumeshatoa ahadi zetu, tumeshatoa tiketi, tumetoa tiketi nyingi kwa ajili ya mechi ya Jumapili. Kuona yote ni hamasa kwa ajili ya kwenda kusupport Yanga ili iweze kufuzu katika mechi ya Jumapili. Naamini hamna kinachoshindikana ndani ya nchi, ndani ya Tanzania, katika ardhi ya Dar es Salaam. Yanga inaenda kushinda, kwenda kwa hatua inayofuata.